Pengine Fiston Kalala Mayele kama hatochukua kiatu cha ufungaji bora kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023 atakuwa ni mtu ambaye pengine hana bahati sana na kiatu hichi. Unafahamu kiatu hichi kiko kwenye mbio kweli kweli, kiko kwenye vita kali mara baada ya siku ya jana. Nani huyu Saido Ntibazonkiza Antibiotic weza kufunga magoli 5 dhidi ya Polisi Tanzania, na hivyo vita kuwa kali kweli kweli, na pengine asipochukua Mayele pengine anaweza akawa na gundu, kwani unafahamu msimu uliopita George Mpole alikuwa anamkimbiza kweli kweli, mwisho wa siku akaweza kuchukua yeye. Mambo yako hivyo na Oscar hicho ni kitendawili chake kuhusiana na Mayele kutetema miaka miwili na hapati kiatu cha ufungaji bora, mambo ya utani na vitu kama hivyo. Na of course Mayele hivi sasa ana mechi moja goli 16, lakini Antibiotic pia anaonekana moto wake si haba, kwa sababu ana mechi amecheza mechi 22 na hivi sasa magoli 15. Naweza kusema huyu ndio MVP kwa mwaka huu kwa sababu ana assist 12 na magoli 15 kwenye contribution. Hapo utakuja kwenye magoli 27, wakati ambapo Mayele ana assist 3 na magoli 16, ukikalkulate hapo ni magoli 19 kwenye contribution, anazungumzia kwenye ligi pekee. Mambo yako hivyo, na hii ni vita mpya hivi sasa imeweza kuzuka baina ya nyota hawa wawili wa kimataifa, na inatufundisha kwa hapa nyumbani bana tuanze kusaka washambuliaji ambao pengine watafukuzia hawa wageni, maana hawa wageni wamekuwa moto kweli kweli hivi sasa. Mambo yako hivyo.